Bedroom.
Hapana, hawezi kwa bedroom.
Ngoja tuangalie kitchen. Kuja, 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 kuja. Hebu angalia. Umeona? Oh my God. This is your husband.
Ndio, huyu ndio bwanangu. Nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa, Baba Sandra? Ni nini belt? Naomi, nini inaendelea? Maji mnakunyishana? Naomi.
Hello, beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like, and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni tena sana. And to my loyal, loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. Now you can see, my people, tuko 26K subscribers. I'm excited and I know you're excited too because nilisema tuna grow pamoja. Ukipata mtu hapo anasema tupitiane tupitiane, please don't ignore that text. Ingia kwa channel yake, subscribe na I know everything is gonna go well. So kama kawaida tuko on road to 50K subscribers. Najua tukifika 50K mi sijui nitafanya nini, nitaingia live nikuja hapa niwashukuru, sijui what I'll do, but inshallah I'm hoping tutafika pale. So kama kawaida, when you see me you see the business, when you see me you see the cleaning. Already mnajua what is about to happen, yeah? Tuko kwa streets. We are here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. Na kama mnavyoona niko na this madam over here, this beautiful lady ambaye nitampatia wakati wake at least atusalimie, atuambie anaitwa nani, anafanyaga nini na sababu yenye tuko na yeye hapa, si ndio? Sasa unaitwa nani?
Poa sana.
Na before that nataka usalimie fans wetu pale.
Okay. Nawasalimia nyote. Mimi ndo mgeni wenyu leo.
Msalimika.
Yeah.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mama Sandra na leo nimesema nitembee huku at least nione kama nitapata solution ya tatizo langu.
Okay. Okay. What's the problem?
Shida ni kuna nimeoleka for 17 years na tuko na watoto na huyu bwanangu. So last year akaleta msichana kwa nyumba akamintroduce kama mtoto wake.
Mtoto wake.
E, alikuwa amezaa before tupatane.
Mpatane.
Na nikamuuliza na mama msichana ako wapi, juu siwezi ruhusu msichana kwa nyumba tu hivyo.
Eh, bila kujua.
E, akaniambia mama ya huyu msichana alikufa na huyu msichana amekuwa akiteseka huko, ndio akaamua kuulizia babake na akaelezewa, ndio akanipata pale kazini, akanipatia mashida zake, ndio nimeamua sasa leo nimlete huku nyumbani mkuwe mnaishi na yeye juu ni mtoto wangu pia. So mi kama mzazi nikakubali huyo msichana juu kulingana na venye walinielezea mashida zenye amepatana nazo, analala njaa, hana place ya kukaa, na sasa nikaangalia nikaona huyu ni msichana na msichana kama hana mahali pa kulala sana.
Inaweza kuwa mbaya.
So mi nikamkubali kama nani, mtoto wangu. Huyu msichana hakuna kitu simpatiangi. Hata venye alikuja alikaa like 2 months, nikamtafutia hii shule ya nini, akaniambia naweza taka kujua kushona nywele, nikamtafutia shule na nikamlipia.
Shule. Wewe ndo ulilipa?
Mi ndo nililipa.
Na huu msichana ako na miaka ngapi?
Ako na miaka 17.
Ako 17?
Yeah.
Okay.
So venye babake aliniambia hata shule ameacha, shule aliacha venye mamake alikufa, anakaa hivyo akiteseka. Nikaona juu nilimketisha chini nikamuuliza kama anaweza taka kurudi shule. Yeye akaniambia badala ya kurudi shule anaweza taka hiyo kosi ya kushona nywele. Nikampeleka na nikamlipia. Nikakuja nikaambia babake nimemtafutia hata course atakuwa anaenda. Babake akaniambia iko sawa, kama ameamua hataki kurudi shule hata hiyo iko sawa.
Iko tu better.
Yeah, na huyo msichana kutoka kuja kwa hiyo nyumba tukakaa tu, but nikaona kuna vitu haziendani.
Kuna some changes.
Yeah.
Yeah.
Huyu bwanangu akikuja Time yake nyingi iko kwa nani? Kwa huyu msichana.
Kwa msichana.
Nikimuuliza time yenye tuko bedroom, nikimuuliza ananiambia si huyu ni mtoto wangu, unashuku nini na huyu ni mtoto wangu?
So ulimuapproach bwanako lakini anakataa.
E, nikamuuliza. E, anakataa kabisa, ananiambia hii ni uhusiano ya baba na mtoto, but nikiangalia naona hapana, hii si baba na mtoto, juu hata kuna time ameniketisha chini akaniambia nakuanga na job, akaniambia hiyo job yangu ati huyu msichana akuwa akimanage bado akienda hiyo course yake na manage kazi yangu, mi nikae kwa nyumba kazi yangu Nilee watoto.
Aha. Na mtoto. Kama housewife. Okay.
Nikamuuliza Baba Sandra, hii itawezekanaje? Akaniambia itabidi sasa uzoee juu kuna watoto kwa nyumba, ulee watoto. Nikamuuliza but hata before huyu msichana akuje, si nilikuwa naenda kazi na watoto pia na hakuna kitu ilikuwa inaenda mbaya.
Bado ulikuwa na manage.
Akaniambia hapana, for now huyu msichana atakuwa na manage. Juu mimi napenda familia yangu, nikakubali.
Ukakubali.
Na juu naona huyu msichana ni innocent, nakubali. Lakini sasa imefika to a point huyu bwanangu ananionyesha madharau ya hali ya juu kabisa. Kila kitu nikimuuliza ananiambia nitaongea na Naomi. Huyu msichana anaitwa Naomi.
Anaitwa Naomi.
E, nitaongea na Naomi. Sasa nashindwa Naomi ni yeye ameolewa ama ni mimi?
Ama ni wewe.
Juu kila kitu nikaa ni Naomi anaomba ruhusa.
Naomi. Okay. So saa hii, okay, it's a very ni story ambayo pia kama wewe ni mtu uko kwa ndoa alafu sikie mambo kama hiyo kidogo inaweza kutatiza, si ndio? Na you are a family, wewe ni mtu wa familia na huwezi taka familia yako ikienda venye kulingana na venye utaki, si ndio?
Kabisa.
So right now as we speak tuko kwa basement ya kwenye mnaishi, si ndio? Bwanako anajua uko wapi saa hii?
Bwanangu kwa saa hii nilimwambia asubuhi naenda kwa rafiki yangu na sitaweza kurudi.
Leo.
E, nitarudi kesho. So akaniambia hata huko kazini hawana job mingi, ataenda but masaa ya afternoon atarudi.
Arudi.
Naomi na yeye venye asubuhi nilimuuliza kaa naenda shule, akaniambia asikii mwili poa, anaweza tulia leo hataenda.
So kumaanisha right now gari tumeona gari ya bwanako hapo nje.
So iko hapa e,
So kumaanisha right now as we talk probably wanaweza kuwa hapo kwa nyumba, si ndio?
Nimepigia hata caretaker na akaniambia ameona bwanangu, gari ya bwanangu jatoka kutoka asubuhi, so kumaanisha ako kwa nyumba e, na huyu msichana aliniambia haendi shule, so wako kwa nyumba.
Akasema aha. Still wako kwa nyumba. So kumaanisha wako kwa nyumba. Okay, without wasting time, utatupeleka ndo hata at least tuende tujue either ni ukweli ama si ukweli.
E,
So reaction yako isikuwe pia ni ile, unajua pia sisi hatuyuko sure hapa, tunajaribu.
Kabisa.
So we just go see what is happening.
E,
If it's true, we know how to handle it, si ndio?
e, Sawa.
Aya, utatulead.
Haya, twende.
Stay tuned. We, stories za marriages saa zingine inakuanga tempting.
Huyu msichana, huyu msichana ananishangaza
Unaweza harakisha?
na bwanangu nikimwongelesha ananiambia tu ni baba na mtoto, baba na mtoto, that's all.
Relationship ya father and nini.
Eh,
By the way, unajua hata nilisikia, sijui kama unajua hawa huyu wa inaitwaje? Kuna this man nasikia, sijui una watching social media sana.
Si sana but
Kuna huyu wa Bonfire, sijui kama unamjua.
Kabu.
Kabu, Kabu na Sarah Kabu.
Kabu.
So umesikia watu kidogo allegations of which hatujuangi kama ya wasichana wake na yeah.
Eh, ni ukweli. Eh, hiyo niliwatch.
So nimerelate na hiyo yako. But anyway, juu unajua watu tu rumors ziko.
Ziko.
Ziko, so let's go and check.
Sawa.
Ni wapi? Okay.
Wanajua narudi kesho, so
Uko na funguo?
Niko na funguo nilikuwa nimebeba, lakini hawajui.
Okay. Hopefully whatever we are thinking is nini? Ruka hawatasikia.
I hope so.
Kuna watu huku kweli?
Hakuna.
Na TV iko on. Haya, kuja kuja kuja.
Na TV iko
Ni wapi?
ama wako kitchen.
Ama bedroom.
Hapana, hawayuko bedroom.
Ngoja tuangalie kitchen. Ngoja, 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 ngoja. Hebu angalia. Umeona? Oh my God. This is your husband.
Ndio, huyu ndiye bwanangu. Nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa Baba Sandra?
Hapa ni maji tu nakunywa.
Ni nini belt? Naomi, nini inaendelea?
Maji kwanza
Maji mnakunyishana?
Mam, si
Naomi, nini inaendelea hapa?
relax, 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 relax.
Nini inaendelea hapa?
Shida ni nini? Umepata tu. Mimi ni maji nakunywa, hata ukiangalia maji ndio hii.
Sasa
Ni maji mnakunywa kama Naomi hauna nguo kwa nini?
Mama Sandra. Ah.
si hivyo, si
Kwa nini hauna?
Alikuwa babu kuoga, lakini kabla yeye kutayarisha huko akakuja kwanza aondoe hizi vyombo hapa.
imagine si hivyo
Mambo, unaitwa Baba
Aondoe kama hana nguo.
Dad alikuwa
Sandra.
Mimi naitwa Baba
anakunywa maji aki
Ni nini inaendelea hapa?
Sandra.
mam, imagine alikuwa
Ukakuja kumpatia maji ama nini inaendelea hapa Baba Sandra?
Hakuna kitu anaosha vyombo, mimi ni maji nilikuwa nakunywa, na sioni kitu baya
Anaosha vyombo, ametoka kwa bafu. Which is which?
Okay,
anyway.
Which is which?
huyu ni ndo Naomi.
Huyu ndo Naomi. Huyu niye bwanangu.
Huyu ni Naomi.
This is
Maana nguo ametoka kuoga, anaosha vyombo. Anaosha vyombo na ametoka kuoga akiwa hana nguo. Naomi,
Lakini
imagine mama,
nilikuwa nikikuuliza unaniambia ni baba na mtoto, baba na mtoto.
sijamkuta ambaye ni shida kuoga.
Saizi hana nguo. Tumewapata vizuri hapa kama mmeshikana.
Okay, ni nini mnaekeleana mkono hapa? Nini
Mnaekeleana
imagine dad alikuwa
inaendelea?
mkono kwa nini?
anakunywa maji.
Huyu msichana si nilikwambia.
Akiwa nyuma yako.
Huyu msichana si nilikwambia.
Relax, relax.
Huyu msichana si nilikwambia.
Okay, anakunywaji maji ukiwa nyuma yake?
Mama Sandra, relax. Hii maji hata sijamaliza kunywa.
Na nikuulize.
Maji ndio hii nakunywa.
Haya.
Nimekuja nikapata mtoto wangu akiosha vyombo, nikamwagiza tu maji. Akachukua kikombe akanipea maji.
Mkiwa mmekeleana mikono hivi.
Aki mam, si hivyo nakwambia mam, si hivyo
Okay, Kenya tumeona ni nini?
Haujamwekelea.
narudia mam.
We nyamaza, we nyamaza, we nyamaza kwanza, wewe ni pepo. Nyamaza.
Okay, baba, wewe ndio unaitwa baba nani?
Sandra.
Baba Sandra.
Mimi naitwa Baba Sandra.
Nini tumewapata hapa mkishikana huku nyuma, belt imefunguka, what is not happening?
Belti nilikuwa
Hakuna kitu utaniambia sasa nikusikize.
nimetoka, sikiza Mama Sandra.
Hakuna kitu utaniambia nikusikize. Umetoka wapi? Umetoka wewe ni muongo sana wewe mwanaume.
Nimetoka room kubadilisha na nikakuja kunywa maji.
Na nimekuwa tu nikiwashuku. Nimekuwa tu nikiwashuku nyinyi.
Oh.
Na wewe nini hauna nguo?
Aki mam, si hivyo mama, aki si hivyo.
Ni nini hauna nguo?
Imagine nilikuwa naenda si hivyo.
Kwa hivyo Mama Sandra, huyu ni kama mtoto wako na unamdoubt.
Usiniambie hivyo, usiniambie cha mtoto.
Dada akimwambie, dada mwambie.
Unamdoubt.
Na unaendelea kumshika, unaendelea kumshika.
Relax. Unamdoubt, unamdoubt, unadoubt mpaka baba yake.
Unajua ingekuwa ni
Una doubt mtoto wangu mpaka baba yake. Mimi baba yake. Kwa hivyo wewe
Huyu mtoto mgani huyu anakujanga kuchenjia nguo kwa bedroom yetu ukiwa huko?
Sandra, Sandra, hebu Sandra kuja. Hebu kuja nikuulize, mbona umeoga ukakosa kuvaa nguo unakuja kushikana hapo nyuma na baba yako?
Unakuja kitchen?
Imagine dad alikuwa amelala huko kwa sitting room. Sasa mimi nilikuwa naosha vyombo.
Niambie aje, uendi, unaenda kazi.
Huyu ni mtoto wangu. Na pia ni mtoto wako.
Sikatai hiyo yote najua. Uliniambia unaenda kazi, saa hizi uko kwa nyumba. Nini iliendelea kwa kazi?
Leo kazi nimetokea mapema sana.
Na wewe ulisema uko mgonjwa. Umepona saa hizi?
Aki mama niko mgonjwa, mama niko mgonjwa.
Saa hizi umepona. Saa hizi ndio umepona, uko mgonjwa.
Aki niko mgonjwa. Yaani
Okay, Baba Sandra,
Na wewe
nioshe vyombo hapa.
ukue tu honest useme ni nini mlikuwa mnaendeleza.
huyu msichana, huyu msichana, huyu msichana huku kwangu atatoka huyu.
Kuja, kuja, kuja tu.
Aende wapi?
Kuja.
Huyu msichana
Aende, ache babake aende wapi?
Wacha Mama Sandra tulia.
huyu
Ache babake aende wapi? Huyu ni mtoto wangu na hana pa kwenda, ataishi na baba yake.
ataenda, ataenda, ataenda. It's either yeye aende ama mimi niende.
Ataishi na baba yake mpaka wakati
It's either yeye aende
Sasa wewe ndio baba
atakapo.
ama mimi.
ya huyu msichana.
Mama aki si hivyo, mama.
Mimi ni baba ya huyu mtoto.
Wewe ndio real father wake.
Ni mimi ndio
Hebu Sandra kuja.
Wewe
baba yake, the real father.
Okay, wewe ndio real father wake.
Ndio.
unanionanga mjinga sana, nikakubali kukaa na huyu msichana.
Ni baba mgani?
Usinirushie mdomo Mama Sandra. Naongea na mtoto wangu na pia unafaa ujue huyu pia ni mtoto wako.
Nitaongea leo, nitaongea, naongeanga hivyo, unaniambia huyu ni baba na mtoto. Nitaongea, namchukulianga kama mtoto wangu. Si nimempeleka hadi course, si nimempeleka hadi course huyu mtoto na nikamlipia.
Na ni nini sasa saa hii umetoka huko nje umekuja na mshenee ya kusema ati huyu sasa si
Acha kuniambia ni
Ni venye
mtoto wangu?
motion ya kuambiwa.
tumeona. Ni venye tumeona.
Tumejionea, si ati kumwekelea mkono.
Mkiwa na nani? Mkiwa na nani? Nani shahidi? Umeona ukiwa na nani?
Hauku umemwekelea mkono?
Sisi tuna record, si we are recording. Ama wewe huoni tuna record?
Oh, kwa hivyo wewe umekuja na bibi yangu umsaidie kuvunja
Aki mama si hivyo, mama si
Wewe kwanza sitaki kusikia
ndoa yangu.
Wewe huoni we are recording?
ukiongea, huku natoka, huku natoka,
hivyo, aki please
Oh,
huku anaenda.
mama,
Mama Sandra,
Usiniambie hata wewe Baba Sandra,
please mama, mama.
relax.
usiniambie Baba Sandra.
Kwa hivyo wewe na rafiki yako mmeongea huko nje, mkuje wewe
Hapana Baba Sandra. Tulia, hakuna mtu
Si ati ni
nikakuja.
ameongea.
mambo ya
Imagine mama ana
Kwa hivyo ni
kuambiwa, hiyo nimejionea.
overreact. Imagine mama ana overreact.
Ulikuwa unaniambia na washuku,
Okay, unajua
kwa hivyo oh.
ulikuwa unaniambia na washuku.
Overreact
Saa hizi nimejionea, saa hizi nimejionea.
Baba Sandra, hebu tulia, tulia, tulia.
Kwa hivyo utakuwa ukifurahia mtoto wangu akiwa hapa mimi naye.
Huyu msichana anaenda, huyu mtoto mgani huyo mwenye unaekelea mkono wa Baba Sandra?
First of all, huyu ni nani? Huyu ni nani kwako?
Okay, mimi ni rafiki yake.
Ni rafiki yangu, si wa kuharibu, si wa kuharibu.
Rafiki wa kuharibu ndoa, si ndio? Rafiki wa kazi gani?
Juu hiyo kitu nimejaribu kukukalisha chini na kuuliza kati ya uhusiano wako na huyu mtoto, unaniambia ni baba na mtoto.
Hujairidhika na hiyo.
Sijairidhika juu kutoka huyu msichana akuje mambo imebadilika kwa hii nyumba, Baba Sandra.
Rafiki yako kuja na yeye
kabisa kabisa, na tumejionea.
Na wewe ni nani?
Tumejionea.
Tulia, tulia.
Huyu ni nani kwako?
I'm her friend. Sawa.
Kutoka lini?
Huyu ni rafiki yangu, wewe ridhika na hiyo. Si wewe unataka niridhike na huyu ni mtoto wako?
Hapa ni kwangu.
Na pia mimi ni kwangu. Na pia mimi ni kwangu.
Na pia
mimi Baba Sandra,
acha na rafiki yangu. Mwache. Huyu ni rafiki yangu.
Mimi nimesema
niulize, mimi ndio bibi yako.
Kama ni rafiki yako,
huyu ni rafiki yangu.
Hapana, unajua hata
tunaenda hadi na Tunaenda hadi na Naomi.
rafiki yako.
Tunaenda hadi na Naomi. Anaitwa Naomi.
Nikuulize.
Tunaenda hadi na Naomi.
Ukuwe honest. Sawa.
Tunaenda hadi na huyu. Kama mimi naenda mzazi. Nitaongea.
Shida.
Huyu msichana
Baba Sandra shida. Sawa. Mwache.
Huyu msichana huku anatoka. Huyu msichana anatoka.
Atanifika mwisho.
Ni sawa, ni sawa.
Hata mimi umenifika mwisho. Hata mimi wewe na huyu msichana wako. Wewe na huyu msichana wako mmenifika mwisho. Baba Sandra, huyu msichana namchukulia kama mtoto wangu. Heshima gani yenye sijampea? Heshima gani yenye sijampea huyu Wambo?
Mama Sandra, Unajua pia wewe inaweza kuwa hurting kupata venye huyu msichana ako nyuma yako.
heshima gani Wambo?
Si hata watu wameona msichana amesimama hapa
ati ni maji mnakunywa. Kwani mnasikia kiu at the same time? Mnasikia kiu at the same time?
Sikia.
Ni maji mnakunywa. Huyu asijaribu kujitetea huyu.
Mimi nilikuwa naosha vyombo hapa.
Sawa.
Huyu na huyu asijaribu kujitetea.
Tulia, tulia.
Asijaribu hata kidogo huyu msichana.
Hatujakuja vita.
Acha hata una adabu wewe msichana. Hadi nikiwa hapa.
Kuja.
Siendi.
Nani baba nani? Wacha.
Siendi.
Kujeni.
Siendi.
Sasa ni nini tena?
Siendi.
Unafunga hadi mlango.
Siendi.
Analeta nani funjo kwa juu ya mtoto wangu?
Wacha kumpiga.
Mtoto mgani?
Nisikize.
Nafikiria haki. Mama hata naweza piga.
Usiniite mama, mimi si mamako. Mimi si mamako.
Hebu kujeni.
Mimi si mamako.
Haina haja tushinde
Mama mgani? Mimi si mamako.
Mimi siongei na nyinyi.
Hapana,
kama naenda tunaenda na msichana.
Baba nani?
Kwenye naenda, kama natoka anatoka.
Uko na mama yako, yeye ana mama yake.
Atapata. Atapata. Na wewe ni bwanangu.
Mister, hebu tafadhali
kama si kwa wazazi wake, uenda kwa wazazi wako, kwa wazazi wake,
na yeye aenda anatoka huku. Kama natoka, anatoka.
Okay, sasa acha kuja.
tu na
Nyamaza, huku natoka.
Mimi sitaki watu wapigane.
Huku unatoka.
Mimi sitaki watu wapigane. Sawa.
Huku unatoka. Huku unatoka.
Baba Sandra, si mtulie.
Na mimi ndiye bwana yako.
Mimi nataka
tutaona nani anaenda na nani anabaki.
Sijasema watu wapigane. Juu wewe unakaa ni kama unataka kupiga bibi yako juu ya kitu yenye sisi tumejionea na macho. Sisi tumejionea.
Anakuanga hivyo. Saa zote nikimuuliza kuhusu huyu msichana anakuja juu. Kutoka huyu msichana, just imagine ni 1 year. 1 year amekaa hapa.
Okay,
wewe unaanga shukrani. Nimekupeleka hadi shule. Nimekupeleka hadi shule nikakulipia course.
Nikuulize, bibi yako ashairi
Unanga shukrani.
Unakuanga umetoa wapi?
Si hizo pesa ni zangu. Nilikuitisha pesa nimlipie. Niko na kazi yangu Baba Sandra, ama umesahau?
Ama mama twende DNA ndio ujue
hiyo kazi yako ulitoa wapi?
Kazi sikatai, ni wewe uliniwekea.
Niulize, acha tu Baba Sandra, wacha tukue tu realistic hapa.
Kazi pesa ikuwe ni yako tu wewe.
Si ndio?
Acha tukue realistic hapa, sawa?
Si kuweka kazi yako, niweka kazi yetu.
Kidogo tu tukue realistic hapa. Bibi yako ukiona amekuja, ulikuwa unajua atakuja?
Sikuwa najua atakuja.
Ulikuwa unajua narudi kesho.
Aya, ulikuwa umemwambia uko kazi, si ndio? Mbona ulimdanganya uko kazi?
Kazi uko huku.
Sikumdanganya.
Ulienda kazi.
Umenipata wakati nimetoka kazi.
Ulienda kazi. Nyamaza, gari yako jatoka pale. Gari yako jatoka pale nje. Nyamaza wewe. Gari yake jatoka pale kutoka asubuhi. Ama unadhania sijui? Nishapiga simu na nikaambiwa mko kwa nyumba.
Kwa hivyo kuna wale watu umeamini huku sana.
Gari yako nimeuliza kama kutoka asubuhi imetoka,
ila imetoka ama haijatoka. Nataka tu kujua hivyo.
Shida yako ni nini yako?
Unajua mimi okay.
Umetoka umeenda kazi ama hujaenda? Swali ni hiyo.
Hiyo sio shida yako. Umekosa Kitu ya kukula kwa nyumba.
Nyamaza.
Pesa.
Nyamaza wewe.
Kidogo Baba Sandra, kidogo, hebu kuja hii side ni keti hapa penye huyu msichana ako. Kuja kuja, songa hapa tafadhali. Ni kwako, wacha tu tukue tu tuko nini, tuko honest with each other, sawa? Bibi yako akikuja kuleta nini, ni kwa vile ameona mambo imekuwa iendi vizuri. Sawa?
Kwa muda gani?
Muulize ndo huyu hapa. Si yeye ndo amekuja
Kutoka huyu msichana akuje kwa hii nyumba.
Mahali akuwe ni kama ana suspect, ni kumaanisha ni kitu alipanga, si hata sio kuona.
Si ati ni kupanga.
Kitu alipanga.
Saa hizi tume Wambo, wewe umeona ama hujaona?
Unajua kitu ni
Imagine dada alikuwa anakunywa maji.
Mama
Sasa venye alikuwa anakunywa maji, huyu mama ndo
Mama
Eh, nyamaza. Ulikuwa unamkunyisha maji.
Nyamaza.
Okay, mama nani? Baba Sandra.
Ngoja rafiki ya Mama Sandra. Nilikujulisha huyu Naomi kama mtoto wangu.
Sikatai.
Kwa hivyo- kwa hivyo wakati nilikwambia hujakuwa ukifurahia kumwona akiishi kwa hii nyumba.
Na mimi nikamchukulia kama mtoto wangu pia. Sijakuwa nikifurahia aje Baba Sandra, nimemlipia hadi shule. Kuna kitu unaniombanga na kunyima na kupatianga. Alafu
Na hii maneno umekuja nayo kumwekelea. Unataka aende ama-
Okay, Baba Sandra.
Sijamwekelea.
Baba Sandra, hebu tulieni, tulia.
Okay.
Mimi swali nauliza, huyu msichana ulimuintroduce kwa Mama Sandra, si ndio? One year ago, si ndio? Na venye wewe ulikuja kumuintroduce akamkubali na msichana akakuwa anafanya nini? Anakaa huku na nyinyi. Vitu zimechange according to according to no, kama ingekuwa
Lakini amekubali kwa mdomo tu. Kwa roho yake,
Haya.
unajua vitu anasema zilichange.
kulingana na vile hata umeona amebehave, hakukubali huyu mtoto wake.
Sisi tumeona mkishikana jikoni.
Na sasa nikuulize,
Surely.
Haikuwa hivyo mliona. Imagine Alikuwa na dada
ilikuwa ni aje? Ilikuwa ni aje?
Okay,
Wewe nyamaza. Ilikuwa ni aje?
Unajua kuna venye mnaweza sema vitu venye ziko, alafu kuna kenye sisi tumeona.
Kitu ya kujionea.
Nyinyi hata mjajua tukirecord tulikuwa tumesimama pale.
Si ya kuambiwa hata.
You didn't see us.
Umesikia nikifungua mlango? Nyamaza Baba Sandra, umesikia hii mlango ikifunguliwa ama mlikuwa mnadhania sijabeba funguo?
Nakuuliza swali Nyamaza. Nakuuliza swali moja.
Hata mlango hamkusikia nikifungua.
Ni vibaya baba mtoto kusimama na mtoto wake?
Okay, si vibaya but ina depend na posture yenye mumesimama nayo.
What kuongea
Unawezaje kuwa umefungua mshipi alafu uko nyuma yake nyuma yake umemshika hivi umefungua mshipi mnashikana kitchen na bibi yako ulimwambia uko kazini.
Hana nguo, na hana nguo. hana nguo.
Alafu tena to make the matters worse, mnashinanga mmefunga mlango na kafuli.
Mlikuwa mmefunga kwa nini? Na mnajifungia mkiwa
Unajua kuna watoto walikuwa wanataka kuingia kuchezea huku sasa mimi
Okay.
mkajifungia, mkajifungia.
Okay.
Aki mamsi.
Hizo tu ndo swali yenye mimi nauliza.
Mimi sikuwa nataka Mimi nilikuwa nimetoka kazi nilikuwa nimechoka.
Mama na overthink, imagine mama na overthink.
Kazi gani na gari imeshinda pale?
Nilikuwa nataka niende nilale.
Baba Sandra, ongea tu kweli. Gari imeshinda pale, umetoka kazi gani? Na ujaenda kazi.
Gari yangu imeharibika.
Ulienda hivyo na matatu?
Nilienda hivyo, na matatu. Eh, na nikakuja
Na wewe kichwa imepona?
Mi mam kichwa nilikunywa sana.
Okay, your wife has been suspecting yes you have an affair with your daughter.
Nilikuwa naosha tu vyombo.
Unaelewa? Na kulingana na venye anasema kuna vitu umekuwa ukimfanyia kwa hii nyumba ambazo zimfurahishi.
Nini? Yeah.
Ndio nataka ngoja, ndio nataka yeye atuelezee. Na kutuelezea you're going to answer them. We are not here as sijui marriage consultant or anything. We are here because she called us. Sawa sawa. Na maybe unaweza kuwa unajiuliza ni tuna record kwa nini. We keep this for evidence in case of anything. Sawa sawa. Your wife has been complaining. Ashaikuja kwako akakuuliza kuhusu huyu msichana?